Okay. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi ni wakati mzuri Yesu ametupa nafasi kwa ajili tena ya neno lake, neno la baraka, ni neno la ushindi, ni neno hakika la uzima. Wakati ambao tunapokuwa tunaishi duniani, tunaishi ili tumpendeze Bwana katika maisha yetu. Kuna jambo lile unapata kwamba ni ligumu katika maisha ya mwanadamu, lakini katika mkononi pake Kristo au katika uwezo wake Kristo, basi tunapata ushindi kabisa, ili tupate kufaulu na ili tupate kushinda vita katika maisha yetu. Moja kwa moja napoangalia katika maandiko, maandiko inatutia moyo katika safari hii ambayo yenye tupo. Mwanzo 12 ni mstari wake wa kwanza, tunamtazama kuona kwamba Ibrahimu anaifanya kazi ya Mungu kupitia kwa njia nzuri au kwa sauti nzuri ambayo Kristo Yesu alitupatia ili tusimame pamoja na yeye, ili tupate kumwabudu na ili tupate nafasi ya kushinda hata maadui zetu. Tuangalie pale Mwanzo 12 ni mstari wake wa kwanza, watu wabarikiwe.
Mwanzo 12, Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen. Thank you.
Amen.
Kwa hivyo Bwana akawa anazungumza pamoja na Ibrahimu, akawa anamwambia Ibrahimu ya kwamba toka wewe katika nyumba ya baba zako, ndugu zako pamoja na jamaa zako, na nitakufanya wewe kuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo tazama katika njia hiyo, Bwana anapozungumza pamoja na Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, wakati unapokaa katika kizazi hiki, kuna yale mambo ambaye haiwezi ikatendeka. Wakati unapokaa katika nyumba hii, kuna yale mambo ambaye haitatendeka, na haitatendeka kwa sababu umekaa na hawa watu wenye uwezo wakaruhusu baraka yangu ikae ndani mwako. Na ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba toka katika nyumba ya baba yako na ndugu zako na jamaa zako, ukaende mbali nitakapokuonyesha. Na mimi Mungu nitakuja kukubariki jinsi nipendavyo, kwa sababu tunapata kwamba madhabahu inazuia baraka. Tunapata kwamba madhabahu inazuia mtu kuenda viwango vile vyenye anastahili aende. Sasa inakuwa kwamba ni mwanadamu kuishi katika mateso akiwa katika nyumba ya baba yake, akiwa katika nyumba ya ukoo. Lakini katika nafasi hii anayetupatia ili tujifunze na sisi tupate kuona njia ile ambaye Ibrahimu aliitumia. Ni njia gani hii Ibrahimu anaitumia? Saa ingine ukoo unafanya mwanadamu atezeke. Mwanadamu anapotoka katika ukoo, basi Mungu hutembea pamoja naye. Maana kuna yale madhabahu ambayo usipoachilia katika ukoo, kuna yale madhabahu usipojikana katika ukoo, tunapata kwamba madhabahu haya iwezi karuhusu baraka za Mungu zikae juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, jueni ya kwamba kuna vitu vingine ni lazima utaviachilia ili Kristo apate nafasi ya kukaa katika roho yako. Na ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, utatoka, italazimu utoke. Kutoka ni kuachana na zile vimila zimo ndani ya familia, yale madhabahu yamo ndani ya familia, zile tabia zimo ndani ya familia, ili sasa amchague Mungu, amtumikie Mungu kwa roho yake yote. Asitumike vile baba zao walitumika, asitumike vile wajomba walitumika, atumike vile inatakikana atumike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Aha.
Mstari wa tatu. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watakubariki, watabarikiwa.
Amen. Kwa hivyo tunapata ya kwamba baada ya Ibrahimu kutoka katika familia, baada ya Ibrahimu kuachana na mambo za boma lao, maandiko inasema ya kwamba sasa mimi nitakuja.
kuwabariki wale wote ambao wenye wamekubariki, wale wanaokulaani, wale wanaozungumza mambo machafu, wale wanaozungumza mambo isiyofaa, hata mimi Bwana nitafanya nini? Nitawalaani. Sasa tunapata kuona ya kwamba mtu yeyote ambaye atakubariki, kwa sababu umesikia sauti ya Bwana, umetoka, Bwana anakutumia kwa ajili ya kuinua watu, kwa ajili ya kubariki watu, kwa ajili ya kufungua watu, kuombea watu na kuhubiri neno nzuri lake Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Akasema kwamba sasa na wale watakao kubariki, hata mimi Mungu nitasababisha baraka siingie katika anga zao, na wale watakao kulaani, hata mimi Mungu nitapigana nao, na hizo laana nitabadilisha na sitawarudia.
Amen.
Kwa hivyo na akasema kwamba na kupitia kwako basi watu wote wa dunia hii watakuja kubarikiwa. Mkabarikiwe kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Wanaopigana nanyi, Yesu apigane na mkabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jinsi vile Ibrahimu huyu anabarikiwa, basi maandiko inasema ya kwamba na wale watakao wabariki hata Bwana pia atawabariki.
Amen.
Mnapobariki wenzenyu, mkabarikiwe zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanaokuja kuwalani, maandiko inasema Kristo naye atapigana nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Amen. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mstari
Basi akaenda kulingana vile Bwana alimwambia. Basi alimwambia kwamba atoke peke yake, lakini tazama, akatoka na mtoto wa nduguye. Alipenda pamoja naye. Basi kuna changamoto zile nyingi ambayo walizipitia kule mbeleni, lakini tazama kile chenye Mungu anafanyia Ibrahimu. Mungu kumbariki Ibrahimu, inabidi ya kwamba Ibrahimu awachilie familia, awachilie mambo ya kizazi chenye amezaliwa. Ibrahimu ajitenge, akakae kando, ili Mungu apate kutumika ndani mwake.
Amen.
Kila wakati tunafaa tujue kwamba Yesu yupo na ako tayari kwa ajili ya kuachilia baraka kwa watu walio wake.
Amen.
Yesu yupo na ako tayari kuangalia zile roho zinazotumika katika roho na kweli, ili apate kuwatoa katika vizazi vyao akawapeleke mbali, ni kwa ajili ya kutangaza neno.
Amen.
Kuna ile madhabahu ya mazoeo ambayo imesimama, iwezi karuzu ukainuke kiroho hata kidogo ndani ya maisha yako. Lakini kama Mungu ametupatia nafasi ili tuhubiri Injili, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kubarikiwa, watu wapate kuinuliwa, tuzidi kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanaosimama kupigana na umesimama katika nchi ya Kristo kwa uzuri, umesimama katika upendo wa Kristo, umesimama katika mapenzi ya Kristo, wacha kupigania kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akamwambia kwamba sasa enda na mimi Mungu basi nitakubariki. Enda na mimi Mungu sasa nitakubariki. Alipotoka katika uzao wao, alitoka na akaenda, na hakutoka kwa ajili ya akili yake ati nimemwambia atoke. Yeye alitoka na akaenda, alitoka na akaenda. Wakati natoka katika huu mlima nikishuka chini, wakati mwingine mnaweza mkaona kwamba nimetoka na teremka chini. Mimi nilipotoka hivi, unapata kwamba sio akili yangu imeniambia ati toka, lakini Bwana amekwambia toka, enda. Na ndipo unaona kwamba Ibrahimu anatoka, atoki kwa ajili ya akili zake, anatoka kwa ajili ya sauti ya Bwana. Anamwambia kwamba enda sasa mji ule, enda mji ule, na mji ule utakapokaa na ukae kwa njia zangu, mimi Bwana nakuja kukubariki. Mimi Bwana nakuja kukuinua. Mimi Bwana nakuja kukupigania.
Amen.
Ukitazama jinsi vile Yesu alipokuwa anaifanya kazi, ametembea na wanafunzi wake. Yesu amefundisha wanafunzi wake. Yesu ameshauri wanafunzi wake, amewaonya. Yesu amehubiri Injili kila mahali, ameambia wanafunzi wake kila siri zote ziliomo katika ulimwengu huu. Akatupatia maandiko sisi kujifundisha na kufata, ili tukingojile siku ya Bwana inayokuja na wale wenye wamekaa katika utakatifu ili wapate kuingia katika uzima wa milele. Na tunaona Ibrahimu anatolewa katika familia, anatolewa kwa sababu Yesu hakutaka akae pale. Kuna familia zingine hata watumishi wa Mungu wanapoinuliwa, wasipotolewa, familia zinamaliza utumishi uliomo ndani mwao. Lakini wakati Mungu anapokutoa katika familia, jua kwamba ameanza tena nafasi ingine upya pamoja nawe na kukuweka katika mazingira ambaye mwanadamu ataelewa. Na tunaona the same same Isaka. Isaka pia yeye anatolewa katika nchi yao, Anapelekwa nchi ya ugenini, aende akae kule katika Genesis 26. Anapelekwa katika nchi ya ugenini. Na alipoenda katika nchi ya ugenini, ndio tunaona kwamba njaa ilikuwa mingi, lakini Bwana akamwambia Isaka, usirudi nyuma, wewe baki hapa, nitakuja kukubariki zaidi. Nitakuja kukubariki zaidi. Na tazama, Ibrahimu anaambiwa na Bwana, usikae katika mji huu, usikae katika nchi hii, usikae katika boma hili, toka Ibrahimu. Ibrahimu hakutoka kwa sababu ati inastahili tu atoke. Ibrahimu hakutoka kwa sababu imemfurahisha tu atoke. Ibrahimu alitoka kwa sababu alisikia sauti ya Mungu wa Israeli. Watu wanaokubali kutembea na Kristo Yesu, watu wenye wameachana na vyote vizuri ambaye vilikuwa vinawapotoza katika ulimwengu huu, watu wenye wamekubali kwenda na Kristo, watu wenye wamekubali kusikia sauti ya Bwana, watu wenye wamekubali maonyo ya Mungu, si watu wa kutafuta kuheshimiwa na watu wa dunia. Ni watu wanatafuta sifa yao ipate kuwa mbinguni. Watu wanatafuta Mungu vilivyo katika roho zao. Basi Ibrahimu akatoka katika uzao wao, maana Mungu aliangalia, huyu mtu akikaa hapa, huyu mtu hatasimama, huyu mtu akikaa hapa, huyu mtu hatanitumikia vizuri, madhabahu itamzuia. Kwa hivyo sasa Mungu akatazama akamwambia Ibrahimu, toka. Na yeye vile alipotoka na akatoka na mwenzake, alipoenda na mwenzake, kuna changamoto nyingi zile zenye alipitia, na baada ya kumaliza kupitia, tunaona kwamba Ibrahimu anakuja kuwa ni tajiri mkubwa, amepewa uwezo, baraka nyingi kwa ajili ya kizazi hiki. Na maandiko inasema ya kwamba pasipo njia ya Roho Mtakatifu hatuwezi tukafikia baraka za Ibrahimu. Amen. Tuwezi tukafikia baraka za Ibrahimu. Genesis 26 tunaangalia pale Isaka ni mtoto wa Ibrahimu.
Mwanzo mlango wa 26 mstari wa kwanza. Inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki, mfalme wa Wafilisti, huko Gerari. Mstari wa pili. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa tatu. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mstari wa nne. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Na katika uzao wako na mataifa zote za dunia watajibarikia. Tazama, huyo ni Isaka, ni uzao wa Ibrahimu. Bwana akamwambia Ibrahimu ya kwamba na kupitia kwako mwenye atakubariki naye nitambariki, na utakuwa baraka katika ulimwengu huu. Maana pale amezungumza ni Genesis chapter number 12 verse number 3. Tunaona kwamba Mungu anazungumza na kizazi hiki. Tuna watu wale waliosaliwa na baraka, na hiyo baraka ambayo iko katika ulimi wao, wakati wanaponena kwa ajili ya watu wengi wanaosikiza neno, hiyo baraka inaenda na watu hao. Na ndiye akasema ya kwamba sasa mimi Mungu nitakufanya ukuwe baraka ya watu wengi. Pale mstari wa tatu ukisoma Genesis 3 12 verse number 3.
Mstari wa tatu. Nami nitawabariki wakubarikiaye, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe, na hiyo hiyo ndiyo anaongea na Isaka, hiyo ndiyo yenye bado anamwambia Isaka, na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Watabarikiwa kwa njia gani? Ndipo tufikie mahali pa kubarikiwa kwa baraka za Ibrahimu. Tutabarikiwa kwa njia gani? Ni wa Galatians chapter 3 verse number 14. Tunaangalia hiyo baraka tutaifikia namna gani katika njia ya mteule au mtu mwenye anasema ameokoka. Ni lazima uchukie dunia hii, ni lazima uchukie vizuri viliomo ndani ya ulimwengu, ili ukubali Kristo katika ndani ya roho yako, ili ukubali kutembea na Mungu, ili ukubali kunyenyekea Mungu akufinyange jinsi upendavyo. Si ya kwamba unapopendwa na ulimwengu ukadhani ya kwamba umependwa na Mungu, ukasema ya kwamba baraka hizi ziko kwa Mungu, mbona tupate? Akasema ya kwamba zote tutabarikiwa.
Uzao wa Ibrahimu wanaomuita Bwana wetu Yesu Kristo, wenye wamekubali wokovu. Lakini tukiangalia katika Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 14, tuangalie tuona kwamba baraka hii ya Ibrahimu ambaye tunaambiwa ndipo tuipate, tutaipata kwa njia gani? Maana leo watu wengi wanaomba, lakini wanasema hakuna baraka. Watu wengi wanaomba, wanasema hakuna majibu. Ni kwa sababu tumekubaliana na dhambi na vitu vya ulimwengu. Hakuna siku Yesu atajibu wenye dhambi na wenye ulimwengu. Yesu atajibu wenye wamekubali kutembea katika njia yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aha.
Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 14 inasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu yafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ili baraka ya Ibrahimu ipate kutufikia kwa mataifa. Oh, ili baraka hiyo ipate kutufikia hapa chini ya jua, tupate kupokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tupate kupokea Roho Mtakatifu kwa njia ya imani.
Amen.
Kwa hivyo pasipokuwa na Roho Mtakatifu ni vigumu vile Mungu anaweza kajibu maombi ya wenye dhambi, maombi ya wenye mwili, ni ngumu sana. Na ndio unaona watu wengi wanasema ya kwamba mbona tunaomba hakuna majibu, na ni lazima tuipokee, tupokee Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni kwa njia ya kuamini, ni njia ya kutengeneza matendo, ni njia ya kukubali kubadilika, ni njia ya kukubali kuonywa, ni njia ya kukubali mafundisho, ili Bwana asimame na kupiganie katika maisha yako in Jesus name.
Amen.
Watu wenye mwili wasielewa neno la Mungu, hata wakati wanasema ya kwamba mbona tunaomba na Mungu hatendi. Warumi mlango wa 8 mstari wa 7. Mbona Mungu hatendi na tunaomba tunajitaabisha kila wakati? Why? Tusiende kuomba kwa sababu tuko na mahitaji, tuko na tamaa hii na hii. Tunaenda kwa maombi kwa sababu tunalijenga hekalu la Kristo liwe dhabiti, lijitenge mbali na vitu vya ulimwengu, lijitenge mbali na dhambi, ili Bwana apate kuweka makao katika mwili huu, na akiweka makao atajua kwamba ni lazima nilishe mwanangu, ni lazima nifalishe mwanangu, ni lazima mwanangu akuwe mzima. Atapigania kanisa lake vilivyo in Jesus name.
Amen.
Verse number 7.
Warumi 8 mstari wa 7 inasema, kwa nia ya Roho, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Wala haiwezi kuitii. Lakini amesema ndipo hiyo baraka iingie, lazima itaingia kwa njia ya imani.
Amen.
Na imani iwezi ikafurahisha Mungu pasipo mwanadamu kuamini. Imani, bila imani katika roho ya mwanadamu, Mungu hawezi akapendezwa na huyo mwanadamu na akaachilia Roho Mtakatifu. Tunapata kwamba unapoamini Yesu anakuja anaua matendo ya mwili, na anapoua matendo ya mwili sasa anaachilia nguvu zake ziingie ndani mwako, na zikiingia ndani mwako, hizo nguvu za Roho Mtakatifu ndio zitachochea hizi baraka zote zenye Mungu alipa Ibrahimu ili zipate kutufikia sisi wote.
Amen.
Tuue matendo ya mwili. Mwili hakuna siku utapendezwa Mungu na Mungu apate kutubariki. Matendo ya mwili ni vitu ambaye wanadamu wanasema wameokoka na wamekubaliana pamoja navyo, wameshirikiana pamoja navyo, wamevikatalia ni vyao. Sasa njia hiyo tunabaki tunaomba, lakini hakuna majibu yeyote yenye Mungu anapeana kanisa lake. Ndipo baraka ya Ibrahimu itufikilie. Ni lazima tuamini, tupokee Roho Mtakatifu kwa njia ya imani.
Amen.
Ni lazima tujitabishe kumtafuta Mungu ili tuone hizi baraka. Dunia itakukataa, kwenye utakataliwa, utaambiwa kila jambo, lakini jua ya kwamba Yesu yupo kwa ajili ya wenye haki wanaotaabika kwa ajili yake peke yao.
Amen.
Unaweza ukaishi kwa mateso, usiangalie hayo. Tazama sauti ya Bwana. Bwana anasema nini? Naye atakubariki, naye atakupigania. Ninakuombea mahali popote huko kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, Mungu wa Israeli usioshindwa, ni wakati mwema. Nimeshukuru jina lako Yesu, nimesema ni asante. Ni wakati mwema Kristo umenipa nafasi kwa ajili ya kulifundisha kanisa.
Asante Yesu.
Baba, simama na ukazidi kutuongoza, tutie nguvu Yesu Kristo katika mlima huu. Baba, ninajua kwamba wewe ni mweza, Mahali popote watazamaji wote wapo, Yesu na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Simama Kristo pamoja na kanisa lako, lisaidie, lipiganie, lipate ufahamu ya kukuabudu katika roho na kweli. Hakuna mwingine kama Mungu wa Israeli. Na ibariki nchi hii ya Kenya, tawala Kristo na mataifa menginezo. Wacha Mungu kasimame, ukachunge walio wako, ukawatetee na kuwapigania. Maana umenena katika Waibrania mlango ni wa 10 mstari wa 38, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Wakati roho zao zinaanza kusitasita, roho wa Mungu ana furaha ndani mwao. Yesu Kristo, simama, tutie nguvu Baba yangu. Kila jaribu Baba tushindanie, kila vita Baba tushike mkono. Yesu, katika magumu tusaidie, tupiganie, maana wewe unaweza. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wa Israeli. Asante Bwana Yesu, nimewabariki watazamaji wangu wote, nimewabariki wote wenye wako mahali hapa. Yesu wapiganie, Yesu wabariki, Yesu wabariki, Yesu wabariki katika jina la Yesu Kristo. Tenda kama Mungu nami nitasema asante. Kwa jina safi la Kristo Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Asante.